Somee kitabu cha Ezekieli 17 kuanzia mstari wa 22 mpaka 24.
Bwana Mungu asema hivi: Mimi nami nitakitwaa kilele kirefu cha mwerezi na kukipandisha mahali, na katika vitawi vyake vilivyo juu nitatwaa kitawi kimoja kilicho chororo, nami nitakipanda juu ya mlima mrefu ulioinuka sana. Juu ya mlima wa mahali palipoinuka pa Israel nitakipanda, nacho kitatoa matawi na kuzaa matunda, nao utakuwa mwerezi mzuri, na chini yake watakaa ndege wa kila namna ya mbawa, katika uvuli wa matawi yake watakaa. Na miti yote ya mashamba itajua ya kuwa mimi Bwana nimeushusha chini mti mrefu na kuuinua mti mfupi, na kuukausha mti mbichi na kuusitawisha mti mkavu. Mimi Bwana nimenena, nami nimelitenda jambo hili.
Zaburi 92
Psalm 92,
mstari wa 12 mpaka 15.
verse 12 to 15.
Mwenye haki atasitawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna location nyingi sana.
There are many different locations.
Kuna maeneo mengi sana
There are many locations
ambayo tumewekewa full stop.
that there's a full stop that has been placed.
Either tusitoke hapo
Either for us to not leave there
na tunakuwa underutilized,
and we become underutilized,
pamoja ambao wametuhold, wametushikilia hapo,
even though the ones who are holding us,
wao wana benefit, wananufaika.
they are benefiting.
Wengine kuna maeneo ambayo
And some there are areas
ni lazima wapandishwe kwenye kilele.
that you must be elevated to the peak.
Biblia inazungumza kwa habari ya mwenye haki
The Bible speaks regarding to a righteous man
ya kwamba atastawi kama mtende,
that he will sprout like this tree.
atastawi kama mtende,
He will sprout like a cedar tree.
atastawi kama mtende.
He will sprout like a cedar.
Lakini kwenye mtende is not a big issue.
But that is not the big issue.
Atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni,
He will be like a cedar of Lebanon.
atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni.
He will be like a cedar of Lebanon.
Ukiangalia huu mti wa Lebanoni, mwerezi,
When you look at the cedar,
na kwa Biblia utakuta mara nyingi wanapozungumza kwa habari ya mwelezi wanazungumza kwa habari ya Lebanon.
many times in the Bible, when they speak regarding a cedar, they're speaking of Lebanon.
Na huu ni mti ambao unakuwa katika mazingira yote,
And it's a tree that grows in any environment, in the heat and in the cold.
katika joto, katika baridi, lakini ni mti ambao unakuwa taratibu sana.
But it's a tree that grows very slowly.
Pamoja unakuwa taratibu sana, lakini ndani yake huo
Even though it grows very slowly, but inside of it, that tree
mti ni mti ambao ni imara kuliko mti wowote ule.
is one that is strong, stronger than any other tree.
Ni mti ulio imara kuliko mti wowote ule.
It is a tree that is stronger than any other tree.
Kwa hiyo unapozungumza kwa habari ya mti wa Lebanoni, unazungumza kwa mti ulio imara.
So when you speak regarding a tree of Lebanon, you're speaking of a strong tree.
Unapozungumza kwa habari ya mti wa Lebanoni, unazungumza kwa mti ulio imara.
When you speak of a tree of Lebanon, you speak regarding a strong tree.
Nilijaribu kuangalia picha yake ya huu mti wa Lebanoni, utauona ni mti ambao
I tried to search for an image of this tree of Lebanon. You will see it's a tree
ukuaji wake hauna haraka, hauna haraka, hauna haraka.
that its growth has no hurry. It has no hurry. It has no hurry.
Lakini ukiuangalia huu mti, ukiutazama huu mti, utagundua ni mti ambao ni imara sana.
But when you look at this tree, when you look at this tree, you will realize that it's a tree that is very strong there.
Kwa hiyo Mungu anavomfananisha mwenye haki, ya kwamba huyu mwenye haki atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni, ya kwamba hatastawi kama mtende, pamoja atastawi kama mtende, lakini huyu mwenye haki, huyu mwenye haki, huyu mwenye haki, huyu mwenye haki atakuwa kama Kama mti wa mwelezi wa Lebanoni.
So when God compares a righteous man, that a righteous man, he will be as a cedar of Lebanon, that he will grow as a palm tree. Though he will grow as a palm tree, but this righteous man, this righteous man, this righteous man, this righteous man, He will be as a cedar of Lebanon.
Maana yake atakuwa imara sana.
That means he'll be very strong.
Hata kama anaweza akakua kwa taratibu, hata kama anaweza akaongezeka kwa taratibu, lakini kilichoko ndani yake ni uimara.
Even if he grows slowly, even if he increases slowly, but what's inside of him is strength.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utovu, watakuwa na ubichi, watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu. Waliopandwa, maana yake bado Mungu anaonesha hati miliki yake katika huyu mwenye haki ambaye anamfananisha na mti wa mwelezi.
Those who are planted. It means God is still showing his copyright upon this righteous man who he compares to a cedar tree.
Lakini ukisoma kwenye Biblia utagundua huu ni mti ambao mizizi yake unaenda chini sana.
But when you read the Bible, you realize it's a tree whose roots go very deep in the ground.
Mizizi yake inaenda chini sana.
Its roots go deep in the ground.
Soma kitabu cha Hosea, mtumishi wa Mungu.
Read the book of Hosea,
Hosea 14
Hosea chapter 14,
mstari wa 5 mpaka wa 6.
verse 5 and 6.
Nitakuwa kama umande kwa Israel, naye atachanua maua kama nyinyoro na kuieneza mizizi yake kama Lebanoni. Matawi yake yatatandaa, na uzuri wake utakuwa kama uzuri wa mzeituni, na harufu yake kama Lebanoni.
Nitakuwa kama umande kwa Israel, naye atachanua na kueneza mizizi yake kama Lebanoni. Matawi yake yatatanda, na uzuri wake utakuwa kama uzuri wa mzeituni, na harufu yake kama Lebanoni. Ona huu mti wa mwelezi unaelezwa kwa habari ya mizizi, unaelezwa kwa habari ya kustawi, unaelezwa kwa habari ya harufu.
Look at this cedar tree. It is explained regarding the roots. It explained regarding sprouting. It is explained regarding the scent.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kitu ambacho wenye haki lazima tukifahamu.
One thing the righteous must know,
Mungu anaposema mwenye haki,
when God says the righteous man,
maana yake ni mtu ambaye anastahiki zake.
it means someone who has his rights.
Ni mtu ambaye Mungu ameamua kumuingiza katika ufalme wake, katika utawala wake.
Someone who God has decided to take into his kingdom and his rule.
Na ni mtu ambaye Mungu anamfananisha na mtu wa mwelezi.
It's someone who God compares to a cedar,
Lakini ni mtu ambaye Mungu ndani yake ni lazima aweke mizizi.
but someone whom God must place roots.
Ndio maana unakuta vitu vingi sana katika maisha yako, kila ukijaribu kuvitafuta, kwa nini waga vinarudi?
That's why many things in your life, every time you try to find them, why do they return?
Kwa sababu aliye kinyume na wewe yu kinyume na ufalme wa Mungu.
Because the one against you is against the kingdom of God.
Na katika ufalme wake Mungu Mwenyezi alichokiweka ndani yako ni mizizi.
And in God's kingdom, what he placed inside of you are roots.
Kwa hiyo kama ameweka mizizi ndani yako, maana yake ni lazima ustawi.
So if he placed roots in you, it means you must sprout.
Ndio maana kuna watu wanastawi, lakini kuna mahali wanaangushwa tena.
That's why people are sprouting. But there's a place they're knocked down.
Kuna watu wanapiga hatua, kuna mahali wanarudishwa tena.
There's people taking steps and then they're returned again.
Lakini pamoja wanarudishwa tena, bado Mungu anawainua tena.
Even though they're going back, but God lifts them up again.
Kwa nini Mungu anawainua tena?
Why is he lifting them again?
Kwa sababu ndani yake kuna mizizi, na hakuna ambaye anaweza akaondoa ile asili ya mizizi.
Because inside they have roots. And no one has the ability to uproot the origins of roots.
Ndio maana Ayubu alisema ya kwamba kwa harufu, kwa harufu, kwa harufu mtu utachipua tena.
That's why Job said that by the scent, by the fragrance, that a root will sprout again.
Kwa sababu Mungu akiweka mizizi ya kustawi kwa mtu katika uchumi, kustawi kwa mtu katika maisha yake, hakuna anayeweza kwenda kuharibu ile mizizi, kwa sababu Mungu anakuwa ameichimba sana, kwenda ndani sana.
Because when God sets roots of growth in your finances, of growing in your life, no one can destroy them because God has taken it, going far down in the ground.
Ndio maana anakufananisha wewe na mti wa mwelezi, mti ulioingia paka kwenye historia.
That's why he compares you to a cedar, a tree that has gone into history.
Ndio Biblia inasema dunia paka sasa inawasubiria wana wa Mungu ili vilivyoko ndani yao viweze kutoka, viweze kupokelewa.
That's why the Bible says, the world until now, it waits for the sons of God for what is inside of them to come out, to be received.
Ukiangalia huu mti wa mwelezi ulipokelewa kila mahali.
When you look at the cedar, it was received everywhere.
Nenda kwa mjenzi yoyote, atamwambia fundi,
Go to any constructionist. He will say,
Ninaomba mti mgumu.
I'm asking for a strong tree.
Ninaomba mti mgumu.
May I have a strong tree?
Ninaomba mti mgumu.
May I have a strong tree?
Ninaomba mti mgumu ndo nitengeneze kabati.
May I have a strong tree for me to make this cupboard?
Ninaomba mti mgumu ndo nitengeneze mlango.
May I have a strong tree for me to build this door?
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu unaaminika mti mgumu unaweza ukavumilia hali zote.
Because a strong tree can go through all situations.
Wewe hapo ni mti mgumu, ndio maana umevumilia hali nyingi sana katika kustawi kwenye maisha yako.
You are a strong tree. That's why you've endured many situations.
Usingekuwa mti mgumu, kuna hali usingeweza kuzivumilia.
If you weren't a hard tree, there are some situations you wouldn't.
Kuna hali unapitia mpaka unasema nitaishia hapa, lakini unakuta ndipo unazidi kusonga mbele, ndipo unazidi kwenda, ndipo unazidi kusonga, kwa sababu wewe ni mti mgumu, wewe ni mti mwelezi ambao Mungu ameutengeneza ili uweze kustawi, ili kila mtu aweze kuutafuta, ili kila mtu aweze kuuangalia.
There are times you go, you say it will end here, but you find yourself going further. You're going forward, and you're moving forward because you are a strong tree. You are a cedar that God has created in order to uproot.
Kama katika nchi ya Lebanoni ungewauliza miaka ya nyuma, chanzo chenu kikubwa cha uchumi ni nini? Wangekwambia ni mti wa mwelezi. Wewe ni mti wa mwelezi. Wewe ndio kuna sababu kubwa ya uchumi ndani yako, na ndani yako kuna mizizi iliyo mikubwa sana. I don't care where you are right now. I don't care unachokipitia. I don't care upo kwenye hali gani, lakini wewe ni mti wa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kwa habari ya mti wa mwelezi, mti ambao una mizizi mirefu sana, lakini ni mti ambao unatamanika kuangalika, kwa sababu kadri unavyokuwa unatengeneza kivuli, kadri unavyokuwa unatengeneza kivuli. Nikawa na uchimba kwenye maandiko, nikaja kugundua kuna kipindi kwenye kitabu cha Waamuzi, kuna mfano uliwekwa, kuna kipindi cha udhalimu ulifanyika. Mti wa mzeituni unaotoa mafuta ukasema sisi hatutaki kutawala. Wakamwambia mti wenye miiba ya kwamba tawala wewe. Na ule mti wenye miiba, maandiko anasema una miiba unaogopeka, maana yake hauna kivuli. Mti wenye miiba na wao ukauogopa mti wa mwelezi. Kwa nini uliogopa mti wa mwelezi? Kwa sababu ya asili iliyotokea. Unajua kuna vitu ambavyo wewe unaviogopa, ila vyenyewe vinatakiwa vikuogope wewe, kwa sababu wewe ni mtu wa mwelezi. Na kataa hofu ndani yako. Kuna miiba ni lazima tuikanyage ili tuchomoke. Kuna mahali ni lazima tupakanyage ili tuchomoke kwa damu ya Yani kuna mahali unasubiriwa wewe. Yani wakati wewe unasubiri, kuna mahali ambako napo panakusubiri wewe. Na mimi nasema katika mwezi huu wa 9, kwenye kila eneo lako nenda ukastawi. Kwenye kila eneo lako nenda ukastawi. Na tutakao wakuta kwenye maeneo yetu ambao sio pa kwao, they have to check out. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka eneo ambalo ni pori, ni nje ya mji. Ukitaka eneo ambalo ni pori ni wapi? Sasa hatuendi nje ya mji, tuna banana hapa hapa, ni hapa hapa. Unataka ukurugenzi, huo ukurugenzi kuna mtu anao. Kwa hiyo lazima tubanane hapa hapa, hapa hapa. By any means it is necessary. By any means it is necessary. Ni hapa hapa, lazima tubanane hapa hapa. Porini aende nani? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema ni mti ambao kila anayeutazama anautamani. Ni mti unaotoa harufu. Listen. Leo tunaililia hela. Yaani tunaililia nini? Wakati hela, wewe ni mtu wa mwelezi, hela inatakiwa kufuata wewe kwa harufu. Umepiga makofi machache kwa sababu hauamini. Umepiga makofi machache kwa sababu ufanyaje? Yesu alipokuwa anataka alipe kodi, Shida haikuwa kwa Yesu, shida ilikuwa kwa wanafunzi. Wao ni miti ya mielezi, wana mizizi ndani yake na wamestawi. Bahari ikiwaangalia inasema laiti sisi tungekuwa ni wewe tusinge struggle. Mpaka Yesu alipoambia nendeni kule. Kwa hiyo kwa kuwa ni miti ya mielezi ina mizizi, walipoenda wakaenda wakavua samaki. Walipotoa samaki, hela ikatoka. Hela ilipotoka wakaenda wakalipa kodi. Kwa hiyo issue haikuwa hela, hela ilikuwepo, ila wao. I pray for you katika mwezi huu wa 9. I pray for you. I pray for you. I pray for you. Katika mwezi huu wa 9, popote utakapokanyaga katika eneo lolote lile, harufu ikatoke, fedha zikakufuate, chaneli zikafunguke, njia zikafunguke. Probo sokotaya, korobo sakataya. Kama hawa walifika, na wao walikuwa ni wenye haki, nao walikuwa ni mtu wa mwelezi. Walipofika tu kwenye bahari, samaki akatoka. Walipomtoa wakakuta shekeli. Chochote utakachokwenda kwenye eneo lako lilio sahihi, kwenye eneo lako lilio sahihi na kukitenda, ukapata hizo shekeli, shekeli zikawe kwako, shekeli zikawe kwako kwa harufu ya. Utaenda kwenye interview mwezi huu wa 9, harufu yako, harufu yako, oh, ramasakataya, harufu ya mti wa mwelezi. Utakapofika kwenye interview, watainama chini, wataangaliana, watasema huyu ndio tuliyekuwa tunamtaka, huyu ndio tuliyekuwa tunamsubiria, huyu. Watakuuliza tukupe nini? Wakikuuliza tukupe nini, taja dau kubwa, usianze kujiumauma, kwa sababu ni lazima fedha ikutumikie wewe kwa jina la. Tuhame kwenye mahali pa kuona sisi tunahitaji sana fedha. Ni fedha inatuhitaji sisi kwa ajili ya matumizi. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kuwa na fedha nyingi ni dhambi. Kuwa na fedha nyingi ndio unakuwa karibu na Mungu zaidi, ili akulinde zisiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Niliposoma huu mti nikagundua una harufu, alafu kumbe una utovu. Utovu waga ni ishara ya uhai katika mti, kwamba kuna utovu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakumbuka tuliendaga kijijini, tukakaa sijui wapi, tukapata mapunye, ukachukuliwa utovu, tukapakwa mapunye yakaondoka. Oh my Jesus, nasema we ni mti ambao ndani yake kuna utovu. Kuna maeneo utakanyaga ambayo hayana uhai, na uhai utakuwepo kwenye kazi za mikono, na uhai utakuwepo kwenye kazi za mikono. Wangapi wanaamini ya kwamba ni jukumu la fedha kuwatumikia wao? Kwa sababu maandiko yanasema kuna shimo la kuchimba fedha. Maana yake ni Mungu ambaye amemwandalia kila mmoja shimo lake hapa, kila mmoja na shimo lake hapa, kila mmoja na shimo lake hapa. Ni maandiko yanasema kwenye Zaburi ya kwamba kila mmoja ana shimo lake, na ulimi wa mwenye haki ni ulimi teule kwa ajili ya kuchimba hizo fedha zilizoko kwenye hayo mashimo. Mtu mmoja akaniambia, Pastor, mbona kila Jumapili waga na mwenzako mnazungumza habari ya hela? Nikamwambia, mwezi una siku ngapi? So people, they need money. Na kwa kuwa sisi tumegundua kwamba hela ni jambo la kiroho, kwa hiyo kama hela ni jambo la kiroho, ni lazima tuombe kiroho, hela zije na tutaenda kufanya kazi. Kwa hiyo chukua upako alafu na uwezo ulionao wa kufanya kazi. Kuna mambo makubwa yatatokea katika jina la Yesu Kristo. Kuna heri na kuna baraka kwenye kubarikiwa na Mungu. Ukiwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi adui anajua watakatifu wakibarikiwa watafanya kazi yake. Na kwa kuwa hataki watakatifu wafanye kazi yake, anachokifanya ni kuua uchumi wa watu. Sisi hapa tunatakiwa tuwe problem solver kwenye makanisa tunaosali, mpaka vijijini kwetu pakawepo na kanisa lililojengwa na mtakatifu fulani ambaye kule ndo kuna asili ya kwao. Muulize mwenzako, unajijua ni mtu wewe ni mtu wa mwerezi? Muulize hapo. Alafu ukisoma historia ya Lebanoni, katika bendera, bendera ni alama ya uhuru. Walitambua mti wa mwerezi. Maana yake taifa lilitambua kwa habari ya mti wa mwerezi. Na mimi nakuombea siku hii ya leo, acha nchi hii ya Tanzania. Leo tutaomba maombi ya uchumi tukiwa na bendera. Kwa mnisaidie bendera ya Tanzania. Leo tutaomba maombi ya uchumi tukiwa na bendera ya Tanzania. Wacha, yani kwenye wallet hela ndogo ndogo yako iwe 10,000 au 5,000. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, it is possible. Inawezekana kwa jina la Yesu. Inawezekana kwa jina la Yesu. So akina mama pochi kubwa likifanywa hivi, kama mti huo unawekwa kwenye bendera katika hela ya Tanzania, hela ya nchi, ni ishara ya kwamba kila mwenye haki katika taifa lake kuna baraka zake za kifedha. Shida hauamini kwa sababu umejipimia na milioni 1, umejipimia na milioni 2, umejipimia na milioni 3. Listen my dear, usipojitengenezea kiu katika ulimwengu wa roho wa kuwa na billions of money, hautakuja kuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna one of my friend alipata kazi kwa sababu ya maridadi. Hata mia hana, lakini yuko smart. Atakuuliza hakuna perfume yoyote inayoishia ishia. Bwana, hauna shati lolote ambalo unaweza ukaniachia. Alafu yuko smart muda wote. Hata kama ana hela ataenda kukaa Mlimani City. Anakwambia ndugu yangu, niruhusu hata buku niweke maji mezani, ninywe tu nitafakari maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku akakuta mtu amepata shida na gari mule mule kwenye parking, na yuko smart, ananukia vizuri, akamsaidia kutoa tairi na nini, akaomba namba ya simu. Akasema, I'm working somewhere but nimeamua kuchukua leave, kumbe kazi hana. Akapata kazi kwa namna hiyo. Tena alimsaidia tu mtu kufungua tairi, akaniambia my friend, niliomba lakini niliamua niwe smart kwa sababu hata nikilia nikiweka shida zangu kwenye uso, dunia haitanionea sympathy. Sasa wewe kaa umegonjana namna hii ukifikiri dunia itakuonea sympathy. Dunia kazi yake ni kukuprovoke, ni kukuchochea uende kwenye eneo lako sahihi, sio kukuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hapa ni miti ya mielezi ambayo kuna mizizi ndani yake? Fikiria paka Daudi anasema ya kwamba hii ni miti ambayo yani tunastawi kama mitende, lakini kwenye hatua zote za ubora, hatua zote zenye quality na kusurvive ni miti ya mielezi. Soma hapo Ezekieli. Nisome ule mstari wa Ezekieli. Nimekwambia huu ni mwezi ambao ni lazima Mungu atupande kwenye maeneo yetu. Amen.
Bwana Mungu asema hivi, mimi nami nitakitwaa kilele kirefu cha mwerezi.
Bwana Mungu asema hivi, mimi, huyo ni nani? Anasema mimi. Yaani ona, mwalimu wangu wa Kiswahili aliniambia mimi ni umilikishi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni nini? Ndio maana kwenye kiapo chochote lazima kianzie na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nami nitakitwaa kilele kirefu cha mwerezi
Mimi nami nitakitwaa kilele, sio kifupi, kirefu. Mwambie mwenzako sio kifupi, kirefu.
na kukipandikiza mahali,
Na kukipandikiza. Listen. Na kukipandikiza mahali. Maana yake na kukiweka mahali ambako hakikuwepo. My Jesus. Wow. Wow. Jesus. Wow. Ngai. Yani nasema ngai yangu ni mnene, Mungu wangu ni mkuu. Kikenya hicho ndugu yangu. Hii injili ya kuhangaika imetufundisha lugha nyingi. Amen. Anasema ataenda kukipandikiza mahali ambako hakikuwepo. Hakikuwepo.
na katika vitawi vyake vilivyo juu,
Na katika vitawi vyake, sio matawi, vilivyoko wapi? Kwanza huo mti wa mwerezi ambao unashukuliwa ni mti ulio mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu anauchukua, anaenda kuupandikiza, anaenda kuweka mahali ambako haukuwahi kuwepo, wala history haijawahi kuwepo ya kwamba kwenye hilo eneo kuna mti wa
na katika vitawi vyake vilivyo juu nitatwaa kitawi kimoja kilicho chororo,
Kitachukuliwa kitawi kimoja kilicho chororo. Chororo unajua maana yake ni nini? Chororo maana yake ni kitawi kilicho smooth, kilaini. Chororo. Jamani, roho limetumwa kwa sababu miti moja tu ya hela. Yaani Mungu atubariki na nini? Na hela. Mengine tukutane Jumatano na Ijumaa. Leo ajenda ni moja. Bwana atubarikie katika nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna stress nyingine unazo ni kwa sababu hivi, unajua ukiwa na mzigo mfukoni hata njaa huisikii mara kwa mara.
nami nitakipanda juu ya mlima mrefu ulioinuka sana,
Angalia, kitachukuliwa nacho kitapandwa katika mlima ulio Mungu nipandishe huko juu katika jina la Bwana. Baba nipandishe huko juu katika jina la Bwana. Ha. Mimi ningehubiriwa injili hii miaka ile ningekuwa untouchable. Yaani ningefahamu.
juu ya mlima wa mahali palipoinuka pa Israel nitakipanda.
Juu ya mlima wa mahali palipo inuka pa Israel nitakipanda. Ngoja nikufanulie kwanza huu mstari. Leo nimekuja kukuelekeza the position you have, nafasi ulio nayo mbele ya Mungu, Mpaka anakuita we mwenye haki, anayekufananisha ustawi kama mtende, lakini anakutofautisha uwe kama mti ule wa mwelezi wa Lebanon, mti ambao una mizizi mirefu sana. Kila mwenye haki Mungu amemtengeneza akaweka urithi wa kitu kinachoitwa kustawi. Na tunapoona kustawi tunaelewa kabisa katika kustawi ndiyo mafanikio, lakini kinacho accomplish, kinachokamilisha baraka ni mwelezi. Kwa hiyo anasema huu ni mti ambao una mizizi, na yeye Mungu atauweka mahali pa juu, lakini si mahali ambako ni pafupi, ni mahali ambako ni parefu. Chochote kinachowekwa mahali ambako ni parefu kinakuwa kiko visible, kinaonekana. Lakini pamoja na kuonekanika, Mungu anachukua kitawi ambacho kikionekanika ni laini sana, lakini kumbe ni imara sana. Kikionekanika ni laini sana, lakini kumbe ni imara sana. Alafu anakichukua hicho, anaenda kukipanda mahali ambako hakikuwepo. Alafu maandiko anasema ni mahali pa juu sana. Anaposema ni mahali pa juu sana, maana yake anazungumza ya kwamba ni eneo ambalo ni patakatifu patakatifu, ni mahali ambako the grace of the Lord is there. Ndio maana huu mti wa mwelezi unaitwa ni mti wa furaha na neema. Go and read in your Bible, utagundua ni mti ambao wanauita ni mti wa neema na furaha. Kwa hiyo ni mti wa neema na furaha. Na kunapokuwepo na neema, maana yake ni upendeleo wa asili ya kimungu unaoachilia kile ambacho hakistahili kikastahili kwa mtu. Kwa hiyo huu mti wa mwelezi ambao ndio wewe, Mungu anaupandisha mpaka kwenye kilele, alafu anachukua tawi. Akichukua tawi, ndio maana huko alikwambia kwenye Zaburi kuna utomvi, maana yake korobosaka, lile tawi linapotolewa linakuwa lina utomvu ule, likienda kuwekwa mahali popote linabeba uhai, linaota tena. Kwa nini linaota tena? Pamoja limekatwa juu. Fikiria, huu mti haukatwi chini ili ukapandwe, unakatwa juu. Ndio maana kwenye Zaburi alisema ni mti ambao una utomvu, na huo mtomvu wake husababisha kuwepo siku zote. Kwa hiyo katika tawi la juu mti unachukuliwa, unaenda unapandwa mahali ambao haukuwepo, mahali ambako ni pajuu pajuu sana, na huo mti unakuwa. Ni maombi yangu mbele za Bwana katika mwezi huu wa 9. Haya ni maombi. Kila nachokitamka hapa ni neno kwa ajili yako. Kila nachokitamka hapa ni neno kwa ajili yako. Leo nimekuja kukuambia, sio kukufundisha. Nimekuja kukuelekeza, kukuambia ya kwamba wewe ni mtu wa mwelezi. Wewe ni mtu wa mwelezi. Bwana akakupande kwenye eneo ambalo haujawahi kuwepo, lakini ni eneo lako. Bwana akakupande kwenye eneo ambalo haujawahi kuwepo, lakini ni eneo lako. Mungu akakuweke kwenye eneo ambalo haujawahi kuwepo, lakini ni eneo lako. Haijalishi kuna miti mingapi, kuna miti mingine haitang'olewa, wa kwako utaonekanika hapo. Kuna mti mwingine hautang'olewa, wa kwako utaonekanika hapo. Kuna miti mingine Bwana hataing'oa, kuna miti mingine Bwana hataiondoa, kuna miti mingine Bwana hataifyeka, kuna miti mingine Bwana hataing'oa. Bwana atakuacha hapo hapo, Bwana atakuacha hapo hapo, Bwana atakuacha hapo hapo. Korobo sokotaya, ni tabia ya Bwana kututofautisha. Wewe ni mtu wa mwelezi, kuna mahali pako mahali, kuna mahali pako Bwana akafanye reallocation. Bwana akafanye reallocation. I speak reallocation. I speak reallocation. I speak karabababa, karabababa. Mwezi wa 9, where you belong, you have to be there. Where you belong, you have to go there. Where you belong, where you belong, Tumejibana sana, kuna mahali tumekandamizwa sana. Kumbe hata pembeni ya hilo eneo Bwana atatupanda, hata pembeni ya hilo eneo Bwana atatupanda, hata pembeni ya hilo eneo. Ninasema kuna ofisi na kusubiri wewe, kuna ofisi na kusubiri wewe, kuna taasisi na kusubiri, kuna biashara inakusubiri. Go, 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 go. I was crying and asking God, is it fair for us? Is it fair, God? Sisi tukaitumikia hela. Is it fair, God? Si tukawa watumwa wa hela mpaka watu wanakosa uhuru wa kukuabudu. Is it fair, God? Is it fair? Is it fair? Is it fair? Is it fair? Akaniambia no, the problem, my people hawaelewi nafasi yao, watu wangu hawaelewi nafasi yao. Na leo takapoenda kuambia juu ya nafasi yao ya kwamba wao ni miti ya mielezi, ni miti ya mielezi ambayo haitarabasakataya, kwamba una mzizi mahali, kuna location una mzizi. Location yako inaweza ikawa biashara. Sikiliza wafanya biashara, wewe una mzizi wa biashara, wewe una mzizi wa biashara. Kinachotakiwa ni tawi, ni tawi liende mahali likapandwe, likishapandwa kwenye hilo eneo, likishapandwa kwenye hilo eneo, likishapandwa kwenye hilo eneo, uta experience kukua, uta experience kuongezeka, uta experience kupanda, uta experience kuinuka, uta experience. Njoo mwanangu, tupe ushuhuda. Kuna watu watafunguliwa ukiwa unatuambia come. Come. This testimony itavusha watu. I'm telling you, Mungu ana wivu na watu wenye moyo wa ibada. Huyu binti nilikutana naye ukiwa unaenda kwenye operation, si ndio? Operation ngapi?
Mbili.
Operation ngapi?
Mbili.
Ehe. Alafu ulikuwa unaishi wapi?
Kigoma.
Wapi?
Kigoma.
Mwisho wa
Reli.
nikakuombea ukaenda kwenye operation. Operation ikafanyaje?
Zilifanyika operation mbili.
Zote zikaisha.
Zote zikaisha.
Nikakwambia ni lazima uje ufanye kazi wapi?
Da.
Baada ya kuona unapenda kumwabudu Mungu na siku zote, akaanza kunifundisha masomo ambayo hata mimi nilifundisha au Pastor Sanibela alifundisha, tushasahau. Akaanza kutuelezea yote. Nikamwambia you have to come to Dar es Salaam. Hapo ndiko eneo ambalo Mungu amekupanda. Hapa ndio wewe mwenye haki. Leo ninapozungumza na wewe, Mungu amekupa kazi wapi? Jana umeniambia.
Na BFP da.
Amepewa kazi wapi? And me, I speak in the name of Jesus. Wanaotakiwa kuhamishwa wakahame. Miti ya mierezi ikahamishwe, ikawekwe kwenye maeneo yake. Ninahamisha watu hapa. Muda huu nahamisha watu. I speak the word. I speak the word. Hawasaidieni hao. Ninahamisha watu. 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 Watu wakahamishwe vitengo. Watu wakahamishwe mikoa. Watu wakahamishwe nchi, watu wakahamishwe, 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 watu wakahamishwe. Alikuwepo Kigoma. Utauwekaje mti wa mwerezi Kigoma? Utauwekaje? Bwana akasema no, lazima arudi Dar es Salaam, lazima arudi Dar es Salaam. Ninatamka toka ndani ya moyo wangu katika ofisi yangu ya kichungaji, an apostolic mantle, an apostolic mantle, upako wa kitume unaendaga maeneo ambayo yanatakiwa yavunjwe vunje. Ninavunja vunja under apostolic mantle, chini ya joo la kitume ninaenda kwenye eneo lako nikiwa na tawi, nikiwa na tawi lako, nikiwa na tawi lako, iwe ni kwenye ofisi ya HR, iwe ni kwenye ofisi ya mwajiri, iwe ni kwenye ofisi ya nani, nami nakupanda, ninakupanda, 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 pandika hapo, ninakupanda, ninahamisha watu. Kuna watu 10 12 lazima watestify mwezi wa 9, watu 12 kwa habari ya kazi zao, kwa habari ya biashara. Mungu anafanya reallocation, Mungu anafanya rabababa pa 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 pa. Nasikia Dodoma, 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 Dodoma. Ketea, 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 ketea. Bwana ananiambia anavyofanya iko kitu cha kuhamisha, anafanya na expansion, anafanya na ongezeko, anatanua hema zao, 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 anatanua hema zao. Mwezi wa 9, September to remember, September to remember, September, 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 September. Kuna watu, you don't know anybody, you know Jesus, you know God. Hauna kushika mkono apart from God, apart from Jesus. Kurobo soko taya mandara. In me, under God instruction, under Jesus, Korobosaka instruction, I call upon your name. Kuanzia jina A, kuanzia jina A, kuanzia jina A mpaka jina linaloishiwa na Z, mpaka jina linaloishiwa na Z, ninawapeleka kwa upako, kwa neema ya Bwana, waliozuiliwa na nguvu za giza, waliozuiliwa na nguvu za giza, ili wasimee, ili wasiwe kileleni, hazitakaa, hazitazuia. Na wapeleka watu kwenye vielelezo vyao, kwenye baba, iwe ni kwenye biashara na kupeleka, iwe ni kwenye kazi na kupeleka, na kupeleka kwenye chochote kile kilichobeba kazi ya mikono yako, kazi ya mikono yako, kazi ya mikono yako, kazi ya mikono yako. Jesus. Mungu ananiambia watu mwezi huu wa 9, neno hili la mshahara mara tatu nimeanza kulisikia toka Agosti katikati, na kuna Ijumaa moja nilisema kuna watu ambao wanaenda kupata ongezeko la mshahara mara tatu. Asaidiwe huyu hapa, asaidiwe huyu binti hapa. Niliposema Mungu akaniambia 3 ukizidisha na 3 ni 9. 3 ukizidisha na 3 ni 9. Kuna watu mwezi huu wa 9 wanaenda kusaini mkataba wa mshahara mara tatu, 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 sio mara moja, mara tatu, sio mara moja, mara tatu, sio mara moja, mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu, ongezeko mara tatu. Benefit yote ukaipate, haki yako yote ukaipate. Wewe ni mtu wa mwelezi, na wale ambao hawana kazi kwa muda mrefu unaenda kuajiriwa toka kwenye ule mshahara ambao mara ya mwisho uliishia, unaenda kusaini tena contract ya kazi mpya, kazi mpya ya mshahara mara tatu, mshahara mara tatu, mshahara mara tatu. If I am the man of God, God will accomplish. Go boshaka, rabosa, rabosa, rabasa, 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 rabasa. I need your promotion back. I need your promotion back. I need your career back. I need it. Kuna watu kesho utaulizwa ofisini, hivi ulishawahi kutokaga nje ya ofisi? Kuna watu lazima kesho wakaanze kupata vibali vya kusafiri kikazi, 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 kwa sababu lile tawi lako lenye utovu linapandwa, linapandwa, linapandwa. Nimetumwa nikwambie kuna mahali, kuna eneo lako, kuna location yako kwenye biashara, kazi, kwenye elimu, kwenye ujuzi ulio nao. Kipawa cha mtu ni sawa na kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho na Kila anapokigeukia waga anafanikiwa. Kuna watu wanageuzwa sasa, wanageuzwa mwelekeo, wanatolewa kwenye wrong mwelekeo, wanatolewa kwenye wrong direction, wanatolewa kwenye wrong direction. Kuna watu wanarudishwa kwenye mwelekeo wao sahihi, wanarudishwa kwenye mwelekeo wao sahihi. Miti ya mielezi inarudishwa, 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 inarudishwa. Read for me verse inayofuata. This is a prophetic preaching, an apostolic preaching. Ukiwa katika hiyo, kama umesimama, endelea kusimama. Mstari unaofuata.
Nacho kitatoa matawi na kuzaa matunda,
Nacho kitatoa matawi na kuzaa matunda,
nao utakuwa mwerezi mzuri,
nao utakuwa mwerezi mzuri,
na chini yake watakaa ndege wa kila namna ya mbawa.
na chini yake watakaa ndege ya kila namna wa angani,
Katika uvuli wa matawi yake watakaa.
katika uvuli wa matawi yake watakaa.
Na miti yote ya mashamba itajua ya kuwa mimi Bwana nimeushusha chini mti mrefu na kuuinua mti mfupi.
Listen. An apostolic mantle and prophetic mantle. Mungu anasema kwenye neno lake ya kwamba wewe ni mti mfupi. Kuna watu wamekuona wewe ni mfupi sana. Kuna watu wamekuona wewe ni mfupi. Hawaoni growth yako, hawaoni kukua kwako, hawaoni kuongezeka kwako. Wanakudharau hapo ulipo, wanakudharau, wanakudharau. Kilicho kifupi ni rahisi kukitenda unavyokitaka kukitenda. Maana yake kifupi kinamezwa na kirefu kwa tafsiri ya hapo. Lakini Mungu anasema it's the time now, na ni mwezi wa 9, si mwezi wa mbali, na ni mwezi wa 9. Mti uliye mfupi ambao umepandishwa ukachukuliwa, unaenda kuzaa sana, unaenda kuzaa sana, unaenda kuzaa sana. Nami ndipo napotamka, aliye na mshahara wa chini ya milioni ukazae sana, ukazae sana. Aliye na mshahara, aliye na kipato cha chini ya milioni kikaongezeke, aliye kwenye milioni 2 kikaongezeke, aliye kwenye milioni 3 mpaka 10 kikaongezeke, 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 ukakue, ukakue, ukatoe matunda, ukatoe matunda. Kuna ndege wanategemea kivuli chako, kuna ndugu zako wanategemea kivuli chako, kuna watu wanategemea kivuli chako, na Bwana atakutofautisha. Nenda ukazae mwezi wa 9, nenda ukazae mwezi wa 9, nenda ukazae mwezi wa 9. Haleluya, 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 haleluya. The blood of Jesus, the blood of Jesus. Nenda ukazae mwezi wa 9, nenda ukazae mwezi wa 9. Kila aliyekaa kupokea, pokea neno hili ya kwamba mwezi wa 9 nenda ukazae. Wewe ni kivuli, nyuma yako kuna watu wengi wanaotegemea kivuli chako. Nyuma yako kuna watu wengi wanaotegemea kivuli chako. Mwezi wa 9 wewe ukawe ni mti utakaozaa, utakaoongezeka, utakaozaa, utakaoongezeka. You are loaded, you are loaded. Umejaa, umejaa. Na maandiko anasema ndipo atatofautisha kati ya mtu uliokuwa mfupi na mtu uliokuwa mrefu. Na mimi nasema Bwana anafanya reallocation, anaenda kukutofautisha, anaenda kukutofautisha, anaenda kukutofautisha, anakutofautisha, anakutofautisha, anakutofautisha. I speak mwezi wa 9, mwezi wa 9. If I am the man of God in this generation with this specific assignment ya kupeleka watu wanakotakiwa kwenda, that is my work. Kurejesha walioonewa, hiyo ndo kazi yangu. Kufungua waliofungwa, hiyo ndo kazi yangu.
Tangaza mwaka uliokubalika, mwezi uliokubalika juu ya walioonewa, juu ya waliokandamizwa. That is my work. That is my work. Nimezaliwa kwa ajili ya hiyo. Kuwa na baba shaka. Mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa. Si mwezi mwingine. Ni mwezi wa tisa. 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 Kazi yangu kufungua waliofungwa, ambao wamepotezewa haki zao, wamenyang'anywa haki zao, kuwahabarisha ya kwamba mwezi wa tisa wamewekwa juu, tena mahali pa juu, mahali pa Mungu Mwenyezi, kwenye nyua za Mungu Mwenyezi, na kwamba wao wanategemewa kwa ajili ya kivuli. Kila aliyetegemewa, mshahara wako waga haumalizi mwezi, biashara zinaenda kwa hasara, hakuna kinachoenda. I declare and I decree, mwezi wa tisa kivuli kikaongezeke kwa walioko chini yako, kwa walioko chini yako. Natangaza kuzidishwa, natangaza kuzidishwa. I speak the word of multiplication, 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 the word of multiplication. I see letters. I see a lot of letters. Ninaona biashara, ninaona barua nyingi sana. Watu wanaenda kupewa tenda kubwa mwezi wa tisa. Wanaenda kusaini contract kubwa. Wenye makampuni wanaenda kusaini contract kubwa. Don't worry about the capital. Don't worry about the capital. Usijali mtaji utatoka wapi. Usijali mtaji utatoka wapi. Usijali mtaji utatoka wapi. What I know, yani Mungu mwenye provision. Yani Mungu mwenye provision. Yani Mungu mwenye provision. Mwezi wa tisa, wa tisa, wa tisa, watu wakasaini mikataba. Asaidiwe huyo. Mwezi wa tisa, watu wakasaini mikataba. Watu wakasaini mikataba. Hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu iende kwenye hayo maeneo uliopandwa, uliopandwa, uliopandwa. Contract ziko wazi, mikataba, mikataba, mikataba. Hawatakupa masharti. Korobo sakata ketakataya ketekataya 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 karaba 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 karaba. Yesu kuna siku alisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta kuwatangazia maskini habari njema. Kuna watu wanaishi katika level ya scarcity, wanaishi katika maisha yaliyojaa upungufu financially, wanaishi katika maisha yaliyojaa upungufu katika eneo la uchumi. Me, I just speak the word ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, popote palipokupa upungufu, yeye Mungu anaenda kukupanda hapo, na amekwisha kukupanda, amekwisha kukupanda, amekwisha kukupanda. Ananiambia amekwisha kukuweka, amekwisha kukupanda. Watu wanaotaka kujua historia yako ilikuwaje ukapandwa, hawatakuja kuijua hiyo historia ya kwamba ulikuwaje ukapandwa. Wao watakuona hapo, watakuona hapo, watakuona hapo, na wewe utatoa harufu. Majani yako yatatoa harufu, yatatoa harufu. Nenda uka-attract vitu, nenda uka-attract vitu, nenda uka-attract vitu, vitu vikaletwe kupitia uwepo wako, vitu vikaletwe, vitu vikaletwe, vitu vikaletwe, vitu vikaletwe. Worobosaka, hiyo harufu iende, hiyo harufu iende, ifanyike kuwa manukato, ifanyike kuwa manukato, ifanyike kuwa manukato. Septemba, beba favor, beba favor. Palipo na favor, pana favor, palipo na favor, beba hiyo favor, beba iko kibali mwezi wa tisa, beba iko kibali mwezi wa tisa, beba iko kibali mwezi wa tisa, beba iko kibali mwezi wa tisa. Nisomee mstari unaoishia hapo.
Na kuukausha mti mbichi, na kuusitawisha mti mkavu.
Endelea.
Na kuukausha mti mbichi
Na kukausha mti mbichi.
na kuusitawisha mti mkavu. Mimi Bwana nimenena,
Mimi Bwana nimenena, wala si mtu mwingine.
nami nimelitenda jambo hili.
Nami nimelitenda, nami nimelitenda. Mwezi wa 9, kila mti oh, rabasakatakata korobosoko radaya. Simama hapo ulipo, korobosakataya manda. Chukua na sadaka yako ya fungu la 10. Kasoro walioko mbele, Mungu anaendelea kusema na nyinyi, msikate hayo maombi. Endeleeni kukaa tu hapa mlipo. Nyosha juu, simama hapo juu, simama hapo juu. Terikosokora korobosakataya manda korobosokotaya rikosa teribosakataya ketaya basata terikosaya korobosokotaya. Haleluya, ketaya basata. Haleluya, korobosokotaya. Nyosha tu mkono wako juu. Mungu yuko hapa. Is you and God. Is you and God. Is you and God. Is you and God. Is here. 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 Yesu Kristo. We are going to sing the song ya kwamba uko hapa. And Father, I pray, wote walionyosha mikono yao, walioko online au walioko hapa, ambao wamekuwa na ufupi kwa muda mrefu, wakati they have to stay there at the peak, lazima pawepo na full stop leo, lazima pawepo na full stop leo. Yule Roho wako Mtakatifu na ile nguvu yako ya utatu, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, the Son of living God, the Son of living God. Orobozaya, ketaya basata radaya, korobosakataya mandara. Mungu, jina la mwanao likutane na demand iliyoko kwenye mioyo yao. Jina la mwanao likutane na mahitaji yaliyoko kwenye mioyo yao. Korobosokotaya, rabasakataya, aripano, aripano Yesu, aripano, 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 aripano. Uko hapa, uko hapa. Bwana, uende kwenye ofisi hizo, uende kwenye location hizo, location za biashara, location za ajira, uende kwenye maeneo yao ya ajira yao, kwenye maeneo yao ya vipawa, ya vipawa, ya pasakataya. Jesus.